Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah. Jana mzungumzaji mzuri. Huyu ndio inatakiwa wasanii wa namna hii ndio mnatakiwa mwatume mahali wakawasemee wa Tanzania. Sio wale wanaenda wanaanza kuongea ni kama ameelemewa na chips mdomoni. Unajua kuna kitu kimoja, tumeongea sana na kakaangu Sugu, na pia kipindi cha miaka ya nyuma kidogo nimewahi kuongea the same same story na kakaangu Bonlavu, akaniambia sisi wa Tanzania kuna kitu tunashindwa kukielewa, na hapo ndo tunapopitwa. Ukienda kwa wenzetu huwezi tofauti na Tanzania, kaishiwa yule kafanya hivi, sawa. Kuna wapya, hatukatai. Tukumbuke kwamba
Mara nyingi nimeona baada ya mara nyingi unapata mashambulizi sana Twitter ukisema chochote kuhusiana na wasanii. Hem, niambie kiuhalisia ile wewe unaipokeaje? Haikustress?
Sipati mara nyingi, sio hiyo, sio kauli sahihi. Ni kwamba my voice matters. When your voice matters, it's always going to be polarizing. Kwamba some people will take it negatively, some people will take it positively. So that's the power that I actually am humbled and grateful for, because inamaanisha kwamba ni bora nitaitumia vipi, how am I going to use it to empower others na for others to benefit from the position that I have. Yes, that some people, so some people, human nature, we don't like to be criticized, we don't like to be critiqued, now we do not like to be told things that are not actually good things. We just want to be praised. Lakini we do not grow from that. Even pain ya jino is when your teeth are growing, that's when you feel the pain. And it's a good thing when teeth are coming out, si ndio? Kwamba unasikia maumivu ya meno, ya fizi wakati jino linatoka. So we grow through pain. Sasa watu wengi wanataka tu jolly and happy go lucky stuff. So with me, I'm a realist and I want to see growth, I want to see improvement. Ndio maana naongeaga statements ambazo zinaweza zikawachefua watu. Sio watu wote. Ingekuwa kwamba nachokisema ni negative au watu wengine hawakipendi, visingekuwa vinakuwa maarufu kama unavyoviona. So I'm good as long as I'm saying things for the betterment ya situation, betterment of my fellow artists, and nikijua kwamba it's the truth, because the truth shall set you free, then I'm all good.
Wasanii, kuna kauli mara nyingi sasa hivi naisikia, wasanii wengi sasa hivi wameutoa mziki kwenye level ya familia kiasi kwamba ni fedhea kuuweka mziki kwenye age yote watu waweze kusikiliza kwa namna ambavyo kazi wanazotoa. Ni kweli unaweza kuiamini kauli hiyo ama unaonaje sasa hivi game inavyoenda, hasa katika utunzi wa ngoma ambazo unaona zina ukakasi kusikiliza na watu wote, though tuna bodies ambazo zina regulate, lakini kazi zinatoka, watu wanatoa kwa namna yoyote ile na zinafika kwenye society?
Music has never been about a specific demographic. Music is universal and also it reaches different people and different people in our athiriki tofauti. So the most popular genre of music ndio inaweza ikawa specifically either ni for the masses or for a specific group. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba kuna aina ya muziki ambayo imekuwa ndo maarufu kuliko other genres, na hiyo aina ya muziki ndio aina ya muziki ambayo kutokana na uhalisia wa mazingira tunayoishi, ambayo pengine si ina ukakasi kwa kusema kwamba ni mziki wa kifamily, lakini there are artists who are still doing family R-rated music. Kuna watu wanafanya 18 PG rated music. Everybody does a different thing. Ni wewe unahitaji kitu gani? Dunia tuliopo sasa hivi is your own preference. Like hata nchi za watu kuna mziki ambao una matusi, lakini once you take it on radio you have to censor that.
Lakini hata apart from that, what type of content unataka kusikiliza unachagua mwenyewe. You can go to YouTube and restrict for your children wasiweze kuview certain type of music or certain type of channel because zinakuwa ni above their ages au hata content wise haiwaruhusu. So kosa linalofanyika hapa ni nyie kuamini kwamba mziki huu ndio mziki pekee. Kwa mfano, there are rappers who are speaking sense na wanaongea vitu vya maana, lakini nyie hamwazingatii, mnazingatia hao wanawasema vitu ambavyo sio vya maana kivile. Now, Mr. Nice for instance, alikuwa anaimba family friendly music. Kuku Kapanda Baiskeli, because it was nursery rhymes, I mean, he twisted them and made hits in modern Afro sound. Lakini wasanii wa sasa hivi, it's like the music is too sexual, unaona, eh? Na materialistic. Kwa hiyo it's like wao wana reflect the current times tunazoishi, umeelewa? Kwa hiyo wanaongea vitu hivyo vya kikubwa na vikimatusi, sababu ndio current ndio tunavyoishi sasa hizi. Those are the hits of now. He was the hit of then, ambazo ndio zimesababisha na yeye kuimba wimbo ambao ulikuwa universally sound. There are artists who do the same. Damian Soul haimbi matusi. Grace Matata doesn't sing profanity, si ndio? Lakini nyie you chose to make the other artists more famous kuliko Damian, Grace Matata. It's the media, you are the one who amplify these things. Wewe mwenyewe unaponiuliza hili swali ni unaniuliza swali kwamba kwa nini mziki wa sasa hivi is not family friendly. No, you chose to listen. I'm an artist of course and I do music that's family friendly and that's conscious. Lakini wewe ume highlight ule mziki ambao sio, and then unasema sasa hivi sio hivyo, wakati sasa hivi kuna variety of music. It's just upon you for your and your own preference.
Then niambie, ni mziki umegota pia sasa hivi? Kwa sababu mimi kwenye tafiti ambayo nimefanya nimeona kama wasanii wetu wanajaribu kupush sana international, lakini kama kuna sehemu hivi tumegota na tunapata matobo mengi.
Kuelewa. Mziki umegota ndio, because first of all, local music, we do not have a sound or we have sounds that are not original. And then our biggest artists, most of the time, they are trying to copy from outside. Now, how are you going to become an international hit by copying Rema? They already have the original who's Rema, si ndio? Kwa hiyo yes, tumegota kwa namna moja au nyingine because we do not produce original sounds and then we do not invest as much because the global scale of things requires heavy investment. Mziki. Sasa sisi hapa tuweze kutegemea kiki zile ambazo tunafanya vioja and then, oh, they see me with this girl, oh, they see me with this guy, and then, oh, they fought, and then they expecting hiyo it translate into streams, it translate into sales au kujaza concert. It's quality stuff is gonna push you out there. Locally inawezekana hizo visa vya Instagram vikatutoa, lakini on international scale you need quality, you need consistency ili tuweze kufanya vizuri. So of course tumegota.
Comparison, nina vitu kama vitatu tumalize, lakini nitahamia hapa. Kabla sijazungumzia albamu yako, nataka nikumbushe kitu kimoja nilikiona uliki highlight sana, comparison ya quality na quantity. Na ukikata kusini mwa jangwa la Sahara tunafahamu kuna msanii ambaye ana numbers kubwa sana na anatoka Tanzania. Ukaleta kauli comparison ya quality na quantity, na ikawa na interaction sana. Kuna watu walielewa na kuna watu walifanya kama vichwa vigumu hivi kuelewa. Kuna watu wanasoma na kuna watu wanasikiliza, wanaokusikiliza.
Sijawahi kusema kitu kuhusu quality na quantity about a Tanzania artist.
Ukuspecify, ila ulijaribu kuonyesha kwa sababu ulikuwa na comparison ya Burna Boy.
Hapana. Sikiliza basi. Sikilize basi. I didn't say quality and quantity. I said popularity and quality.
Sawa, nakubali kusahihishwa. Twende.
Right. So, yes, you can be popular, but being popular doesn't mean you have the most top quality, top-notch quality music.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.